Septemba 18, 2025, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu alikuwa akiendelea na kesi yake katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti huyo anakabiliwa na mashtaka ya uhaini, ambapo katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam kesi hiyo ilikuwa ikiendelea, ambapo Mseto Media, hii chaneli yetu ina kazi moja ya kukuletea habari zote mchanganyiko kuhusiana na siasa, burudani, michezo na jamii, ambapo Mseto Media tunakuletea hapa A to Z jinsi alivyofikishwa mahakamani, jinsi alivyosikiliza kesi yake ikiendelea, jinsi alivyopewa muda wa kupumzika mchana, ambapo majaji walitoa muda wa kupumzika ili baadaye kesi iendelee na kila kitu. Hapa alifikishwa katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, ambapo aliletwa na Land Cruiser nyeupe yenye namba za MT ikimaanisha Magereza Tanzania, akiwa chini ya ulinzi mzito wa maskari magereza, lakini nje ya mahakama kukiwa na ulinzi mzito sana wa jeshi la polisi. Baada ya Tundu Lissu kushuka, aliweza wapungia wananchi na wafuasi ambao walikuwa pembeni wakifika mahakamani kufuata kesi hiyo. Hapa Tundu Lissu anaonekana akiingia katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam akiwa chini ya ulinzi mzito kabisa wa jeshi la magereza, huku wengine wakiwa wamevalia kofia kawaida, lakini wengine wakiwa wamevaa kininja, na huku nje ya geti kukiwa na ulinzi mzito wa jeshi la polisi, maskari wa FFU, Field Force Unit hawa. Lakini pia barabarani kama unavyoona, maskari walikuwa wengi sana, wametanda kila kona ya eneo la mahakama ili kuweka ulinzi uwe mzuri ama mzito zaidi. Tundu Lissu aliweza kuingizwa katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa anasikiliza kesi ya uhaini ilikuwa inamkabili, na kama unavyojua mashtaka ya uhaini ni mashtaka mazito kiukweli. Hiyo ni kesi ya kutaka kupindua mamlaka, maybe kumpindua rais ama kupindua serikali. Yani inamaanisha hiyo ni kesi aliyoshtakiwa na jamhuri ya kutaka kupindua mamlaka. Lakini hapa tunaona Tundu Lissu jinsi anavyoingizwa mahakamani kizimbani kwa kupanda ngazi, na baadaye anaweza kufika kizimbani na kuanza kusikiliza kesi yake. Nikusii wewe ambaye bado hujasubscribe, usubscribe hivi sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu nzuri kabisa na za ukweli na za ndani kuhusiana na siasa, jamii, burudani na michezo. Bonyeza maneno mekundu hapo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Na kwa kufanya hivyo basi moja kwa moja utakuwa taarifa zetu zinakufikia kwenye simu ama kompyuta yako. Hata kama unatumia tablet, basi taarifa zetu utakuwa zinakufikia moja kwa moja. Na wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, unaweza kuniachia comment yako hapo chini, andika tu jina lako na mahali ulipo na kwamba umekwisha subscribe, na mimi nitaisoma. Katika taarifa za jana, kati ya wengi walioandika wamesha subscribe walikuwepo Brenda Rupia, lakini pia alikuwepo Margaret Mbaga, alikuwepo Jacqueline Foy, alikuwepo George Sostenes, alikuwepo Ayubu Mchomba, alikuwepo Amani Mchomba, alikuwepo Kalisti Masawe na watu wengine wengi ambao jana walisema wamekwisha subscribe. Lakini pia alikuwepo Mary kutoka Sinza na watu wengine wengine. Kwa hiyo wewe ambaye tayari umekwisha subscribe leo, unaweza kuandika jina lako hapo chini na unatokea wapi. Hii ni live, nitakuwa nakuletea taarifa zote na update kuhusiana na siasa, burudani na michezo. Lakini hapa tunaona jinsi kesi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu inavyoendelea. Niwakumbushe tu kwamba kesi hiyo ni kesi kubwa sana na nzito. Ikitokea Tundu Antipas Lissu akapatikana na hatia ya uhaini kwa makosa aliyoshtakiwa nayo, basi atanyongwa. Basi atanyongwa kama katiba ya nchi inavyosema. Mtu ambaye atakuwa na lengo au mpango au plani ya kupindua serikali ama mamlaka ya serikali ama rais, basi akikutwa na hatia ya uhaini atapata adhabu ya kunyongwa mpaka kufa. Japokuwa kwa serikali yetu ya Tanzania na nchi yetu hatujanyonga au adhabu ya kunyongwa haijatekelezwa muda mrefu sana, kwa sababu rais huwa mara nyingi anakuwa asaini, lakini rais anaposaini basi unakuwa unanyongwa. Kwa kama Tundu Lissu atapatikana na hatia, basi Rais Samia akisaini, basi Tundu Lissu atanyongwa, lakini kama asipokutwa na hatia, basi ataachiwa huru na kurudi kupambana kuendelea na harakati zake za kisiasa. Tukumbuke kwamba Tundu Lissu ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania, Chadema, ambapo alichukua nafasi hiyo ama cheo hicho kutoka kwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa zamani wa chama hicho ambaye alikaa miaka 21 akiwa anashika nafasi hiyo mwenyekiti, ambapo baadaye Tundu Lissu alifika mahali na kuamua kugombea nafasi hiyo, wakachuana vikali na Freeman Mbowe, lakini Tundu Lissu akaweza kuchukua kiti hicho. Na sasa hivi nchini Tanzania ni kipindi cha kampeni za uchaguzi, ambapo chama cha Tundu Antipas Lissu Chadema kimegoma kushiriki uchaguzi kikisema kama hakutofanyika mabadiliko kwenye upande mzima wa tume na uchaguzi, basi hakitoshiriki. Kimekuja na kauli mbiu yake inaitwa no reform no election, yani kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Kwa chama hicho hivi sasa nchini Tanzania hakishiriki uchaguzi, huku Chama cha Mapinduzi CCM, lakini chama cha ACT Wazalendo, chama cha Chaumma na vyama vingine vikishiriki uchaguzi, na sasa hivi vinafanya kampeni ya kuomba wananchi ridhaa ya kuchaguliwa sehemu mbalimbali, ikiwemo ni pamoja na urais, ubunge, udiwani na nafasi nyingine mbalimbali. Kama sasa hivi tunavyoongea, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yupo mikoani akiendelea kusambaza sera ya chama hicho, lakini pia kuomba wananchi kura. Nikusii tena wewe ambaye ndo kwa mara ya kwanza unatizama channel yetu ya Mseto Media, hakikisha kwamba umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu nzuri za kweli na nzito kabisa ambazo sisi tunakuwekea hapa kwa ajili yako. Usisahau pia kuniachia comment yako hapa chini, unaitwa nani lakini unatokea wapi? Na hii ni juu ya kesi ya Tundu Antipas Lissu, ambapo Mseto Media tunakuletea kila linaloendelea kuanzia jinsi alivyofikishwa mahakamani, alivyofika kizimbani na kuanza kupambana na kesi yake, alivyoenda kupumzika baada ya majaji kutoa muda wa masaa kadhaa mapumziko, lakini pia alivyorudi mahakamani kuendelea na kesi yake. Nikukumbushe tu kwamba mahakamani walihudhuria watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kaka wa Tundu Lissu ambaye ni wakili, mawakili wengi, wanasheria na Watanzania mbalimbali. Hakikisha umeweza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Hii ni Mseto Media, channel yako pendwa kabisa kwa ajili ya kukuletea kila lile linalotokea. Endelea kutizama then utaniambia comment yako hapo chini, unaitwa nani na unatokea wapi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.